Watu 42 wamepoteza maisha na wengine 22 wamejeruhiwa katika ajali ya barabarani baada ya basi walilokuwa wakisafiria kuacha njia na kugongana uso kwa uso na lori kabla ya kuangukiwa na kontena lililokuwa limebebwa na lori hilo katika eneo la Changarawe nje kidogo ya mji wa Mafinga wilayani Mufindi mkoani Iringa. Ajali hiyo iliyotokea majira ya saa 3 asubuhi imehusisha basi la Majinja linalofanya safari zake kati ya Mbeya na Dar es Salaam lenye nambari za usajili T 438 CDE na lori la mizigo lenye nambari za usajili T 689 APJ, ambapo baadhi ya mashuhuda wamedai magari yote yalikuwa yakikwepa korongo na kuwa katika mwendo kasi. Kutoka Iringa, mwandishi wetu Clement Sanga ana taarifa zaidi.
Mashuhuda hao aidha wamesema basi hilo lililokuwa likitokea mkoani Mbeya kwenda Dar es Salaam ndiyo chanzo kikuu cha ajali hiyo, huku wakilaumu mamlaka husika kushindwa kufanya marekebisho ya barabara ambayo ina mashimo kwa kiasi kikubwa.
Kikubwa hapa ni barabara. Uwezo wa kufunga hii njia sisi tunao, sio kwamba hatuna, tunafunga na tutawapa hizi siku 2, wao wamerekebisha njia. Hawajafunga makorongo haya, tutakuja kufunga na magogo yetu hapa na tutalala hapa, waje watumalizie hapa.
Akizungumza na Channel 10, mganga mfawidhi wa hospitali ya Mafinga Bwana Boaz Mnenengwa amethibitisha kupokea maiti 42 na kuongeza kuwa maiti 32 kati yake zitahamishiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa kwa vile chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya Mafinga ni kidogo. Baadhi ya majeruhi ambao wamelazwa katika hospitali ya mji mdogo wa Mafinga wamelalamikia mwendo kasi wa dereva.
Kwa hiyo tuseme gari ilikuwa mwendo kasi tangu muda mrefu, alafu wenyewe walikuwa wamejaza sana abiria, na abiria wengi walikuwa wamekaa mbele pale kwenye kigodoro, wengine walikuwa wamekaa katikati pale ambapo hamna viti, kuna manani wamewekaweka pale, abiria walikuwa wamekaa pale.
Mwendo ulikuwa mkali. Sasa nilikuwa nimekaa kiti cha nyuma kabisa, sikuelewi. Baada ya hapo nikaona sasa kumetokea kama mtikisiko fulani, tukaona sasa viti vinahama mpaka tumekuja kubanana, ndio ajali kama, yani siwezi kuielezea vizuri, lakini mwendo ulikuwa mkali kweli.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Iringa amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, huku mkuu wa mkoa Bi Amina Masenza akiwataka wananchi kuendelea kuwa watulivu katika kipindi hiki kigumu.
Tuone na baadhi ya simu zipo, tuendelee kuwasiliana na ndugu zao ili maiti, kwa sababu zimeharibika sana, zipate kuchukuliwa na kuzikwa.
Kutoka Mafinga, Clement Sanga, Channel 10.